Wivu ukizidi sana inakuwa ni sumu, wivu ukizidi sana inakuwa ni kero. Na kuna sababu ambazo zinasababisha mtu awe na wivu, na pia kuna madhara ya huo wivu. Nitaanza na madhara ya huo wivu, halafu nitakuja kuwaambia sababu ambazo zinasababisha huo wivu. Madhara ya huo wivu, wivu ukiwa mbaya bwana, unaleta migogoro. Mtakuwa mnagombana mara kwa mara kwa sababu unakuwa una overthink, unamfikiria mwenzako anafanya vitu vibaya, kumbe wala anakupenda. Jiamini, ni wa kwako. Wivu usipitilize, wivu ukipitiliza ni sumu, sasa inakuwa ni kero. Kitu kingine, wivu, unamuona mwenzio, yani ukiwa na wivu sana utamuona sasa mwenzio kila akiongea ni cha uongo, unakuwa haumuamini, unapoteza uaminifu. Huyu atakuwa ananidanganya au atakuwa ananiambia hivi kwa sababu mimi niko hivi. Unaona sasa unapokuwa na wivu unapitiliza. Babes, natoka naenda sehemu fulani, hapana, huyu atakuwa ameenda kuonana na mwanamume wake au mwanamke wake. Haumwamini mwenzio hata 1% jamani. Akitoka tu, huyu atakuwa ameenda kufanya hivi. Yaani haumwamini, hakuna uaminifu kabisa. Yaani hata ile 10% ya uaminifu kwake we hauna. Aidha inawezekana alishawahi kukupiga tukio moja huko, basi hilo tukio moja ndo likapoteza uaminifu moja kwa moja, humwamini tena hata kama mtu kabadilika. Na ninarudia tena jamani, wivu ukizidi ni kero. Na pia wivu unakuletea mashaka yasiyokuwa na msingi. Unakuwa tu unamuhisi vibaya mtu wako kila muda. Unakuwa unahisi huyu atakuwa anafanya hivi, huyu atakuwa anafanya hivi, kumbe wala. Na hayo ndo madhara ya wivu. Unapoteza uaminifu, unakuwa haujiamini tena na humwamini huyo mpenzi wako. Unapoteza hata imani ya kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu kwa kuhofia kwamba kila mtu unamuona kwamba yeye hayuko perfect na sio sahihi kwako, kwa sababu unakuwa unawaza sana, atakuwa kama hajafanya hiki atakuwa anafanya hiki, kama atakuwa anafanya hiki atakuwa anafanya hiki. Hayo ni madhara ya wivu ukipitiliza kiasi. Sasa hizi ni sababu ambazo zinasababisha huo wivu uwepo sasa. Kwanza kutojiamini. Kutokujiamini kule ndo kunasababisha uwe na wivu uliopitiliza, wivu unaokera. Haujiamini, unajiona niko hivi au atakuwa anipendi au kwa sababu ya hivi. Kutokujiamini. Historia ya maisha. Huko nyuma unakuta labda mtu aliwahi kufanya vibaya, au familia yake inasifika vibaya, ndio maana anakuwa anaona huyu mpenzi anaweza kaniacha kwa sababu ya background yangu, anaweza kaniacha kwa sababu familia yangu ipoje. Je, akisikia kuhusu familia yangu, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa muda wote unajidoubt, haujiamini. Kitu kingine ambacho kinasababisha mtu kuwa na wivu uliopitiliza ni hofu ya kumpoteza. Unakuwa una wasiwasi. Sasa ndio hivyo, hata kama una hofu ya kumpoteza, unampenda sana, angalia ubalance wivu wako. Wivu ukizidi ni kero. Kuna aina ya kumuonea wivu, wivu mzuri kwamba mtu unampenda, unamjali na hutaki kumpoteza, na kuna wivu mwingine unakuwa unakera. Wivu ni mzuri, na kwenye wivu, kwenye mapenzi lazima kuwe kuna wivu, lakini tuangalie na kiasi cha wivu tulio nao juu ya wenza wetu. Wivu usipitilize, kwa sababu wivu ukizidi nao unakuwa ni kero.